Leo ni siku ya ngapi?
Ni siku ya saba, saba ya nane ya.
7, 8. Mwili wako unaonaje?
Nimepata mabadiliko makubwa sana kwa kweli.
Mm,
Kwa sababu kwanza nilikuwa nasumbuliwa sana na uchovu, pili nilikuwa najikuna sana mwili,
mm, mm,
tumbo lilikuwa linanisumbua sana kuumauma.
mm,
Lakini sasa hivi toka nimeanza kutumia dawa mpaka leo, yani kwa 100% tuseme, yani kwa 90% iko najisikia ahueni.
mm, mm, mm. Okay. Mhm.
Najisikia ahueni. Na mwili pia nao nimepata nguvu.
Mm. Unajishughulisha na nini?
Nifanya biashara tu, nimeajiriwa hapa Kariakoo sasa hivi.
Ah, Kariakoo.
Kwa kama leo nimeomba excuse nikaja hivi.
Mm. Unahisi tatizo lilipata wapi?
Tatizo nilipata kwa mwenzangu
Mwenzako.
ambaye nilikuwa nakaa naye kipindi fulani,
Mm.
lakini mpaka nimefika hapa ile siku ile wiki iliyopita nilikuwa sijapima, lakini yeye tayari alikuwa ameshapima.
Mm. Mm.
Ni kwamba mwezi wa 11, nadhani mwezi wa 11 ndio mwaka jana,
Mm. Mm.
baada ya kusumbuliwa sana na vidonda vidonda,
Mm. Mm.
tena hasa miguuni, pia na baadhi sehemu za siri kulikuwa na vidonda vidonda, nikamwambia nenda kapime mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Akaenda kupima akakutwa nao.
Yeye yuko wapi?
Yeye yuko hapa hapa.
Mnaishi naye?
Hapana, kwa sasa hivi siishi naye.
Kwa nini?
Ni girlfriend tu, yani sio kwamba ilikuwa tumeoana au ninaishi mke na mke, mke na mume, hapana.
Mm.
Kwa hiyo akagundulika, na mimi sasa kwenye ule mshtuko na ule mtetemo sasa, na dalili, baadhi ya dalili ambazo zilikuwa imeshaanza kunijia, nikashindwa kwenda hospitali moja kwa moja kwenda kufanya kupima.
Dada na
Nikamwambia ngoja kwanza ni relax, nitulie vizuri, kwa sababu na yeye alikuwa anahimizwa amwambie mwenzake aende.
ya hospitali.
Sasa mimi nikamwambia niache kwanza, kwa sababu nilikuwa na hasira na yani nilikuwa na chuki tayari, yani nilikuwa sielewi. Unaona?
Una muda naye umeishi naye? Una muda gani umeishi naye?
Miaka 4
Miaka 4.
katika mahusiano. Na yeye pia alikuwa anasumbuliwa sana na changamoto za uzazi.
Uzazi.
Uzazi unamsumbua.
Hapati uzazi.
Hapati
Kwa hiyo kilichofanya umwache ni nini sasa?
sijamwacha hata sasa hivi tunawasiliana, lakini nilitokea nikasema endapo nikitokea nimepata ahueni kwenye hii hali hapa, nitamshirikisha na yeye aje hapa.
Bado mko mm. Mm. Ina maana wakati unakuja hukumwambia.
Sijamwambia kabisa na mpaka leo sijamwambia.
Kwa nini?
Nategemea kwanza matokeo, lakini japo nilimgusia, lakini sikumuelekeza moja kwa moja, lakini nilimgusia kwa sababu nilimwambia ile mara kwanza nakusikia YouTube, nilimwambia bana, kuna sehemu fulani nasikia wanatibu 1 2 3,
Mm. Mm. Mm.
na namba nikamtumia kabisa namba zako zile za Tigo.
Ikitokea umepona, kitu gani utajifunza?
Kwa kweli tamshukuru Mwenyezi Mungu sana, kitu cha kwanza hicho ni kitu cha kwanza sana. Tamshukuru Mungu wangu.
Mm.
Cha pili pia nitakushukuru pia wewe dokta. Nitazidi kukuombea kwa sababu Mungu akupe ulinzi.
Mm.
Na kitu kingine
Mm. Mm.
nitakuwa nakaa kwa nani sana, attention sana.
Unakaa?
Japo yani nitakuwa najilinda sana nani.
Mm.
Japo nilikuwa sio mrukaji, lakini ndio hivyo imetokea tu. Hata yeye nikimuuliza mpaka leo hanipi majibu ya kueleweka.
Mm.
Namshukuru Mungu sana.
Haya bwana, negative hii. Kwa hiyo kurudi kwangu itakuwa baada ya mwezi, tutapima tena ili kuthibitisha. Kwa hiyo baada ya mwezi nitakupangia tena tarehe ya nini cha kufanya, lakini hadi sasa negative. Damu haijasafika sana, lakini sio positive. Negative hadi kwenye Tunasimamisha kipimo kwa dakika 7, ni negative. Haya bwana, kamshukuru Mungu.
Nashukuru sana.